E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na chuma cha Chuma. Jamaa bwana amemalizia maelezo yake, amemalizia utetezi wake kwa kujitetea kwake, kwa sababu bwana ameeleza vitu vingi sana. Part 1, part 2, part 3 na hii ni part 4. Ameweza kueleza vitu vingi sana. Na hapa bwana Chuma cha Chuma ameweza kuweka wazi vitu ambavyo vilisababisha mpaka hiyo video ikavuja. Anadai sio yeye bali kuna mtu ambaye alipata hiyo video na kuwa ameamua kuwafanyia huo ubaya. Sasa ameelezea vitu vingi sana, na hapa bwana anamalizia maelezo yake kwa kusema hivi.
Sasa hivi nilivyokuja watu wakanipokea vizuri wakati nilikuwa huko Tanzania, na nisikufiche kweli, GIGYMONEY Amber Lulu waliwahi kunisaidia, tulikuwa marafiki, kunisaidia. Unajua kusaidia mtu sio lazima umpe pesa, unaweza kumsaidia mengine mambo mengi tu, unanielewa? Sasa kwa nini niwafanyie hivyo? Kwa nini nijichafue? Cha kwanza nionyeshe sura yangu, na kwa nini nijiharibie? Sasa ina maana kujiharibia nini? Ina maana nakuwa nimejiharibia eti wao nisirudie Tanzania. So, Tanzania ni nchi kila raia naipenda, wazungu, wahindi, kila mtu, kwa sababu ni nchi ya amani, nchi ya upendo, wanapendana. Sasa hakuna mtu anaweza akafanya vitu vya vile, ndugu yangu. Hicho ni kitu cha kwanza. Unaona, hakuna mtu anaweza akafanya kitu kama kile. Yaani mimi nimeuliza, je, ningekubali na sura yangu ikaonekana kwenye video hizo, ingekuwa mimi ndo nimevujisha? Unaona? Na kingine, msiwe mnawasikiliza sana watu wa vyombo vya habari. Kuna vingine tunakuta mtu anaingia mtandaoni hana hata kibali cha kufanya ile TV yake. Unanielewa? Unashangaa tu anaenda kuposti. Unashangaa. Unajua kuna nchi nyingi zingine huwezi kufanya TV hata ya online kama huna kibali, kama hujasajili wapi BRELA, kama hulipii kodi serikalini. Na kuna sehemu kusema uposti mtu wanakwambia hivi, una uthibitisho kama hicho kitu yeye ndo alikifanya. Huwezi kwenda kuposti fulani kaua wakati huna uthibitisho. Ndio maana kuna polisi, kuna mahakama. Hata mahakamani mtu ambapo akikutwa hana hatia wanamwambiaga zaminiwa, upelelezi, uchunguzi unaendelea. Lakini nyie ndugu zanguni mnataka muni nini, naweza nikasemaje, munichukulie, yani munikubalishe kosa ionekane kama mimi ndo mwenye kosa hivi. Ngoja afu mnaponifurahisha ni wapi? GIGYMONEY Amber Lulu umeshamsikia na nisema vibaya eti oh Chuma ndo kavujisha. Ye mwenyewe pale nina imani anajua kama sio mimi nilivujisha. Ye mwenyewe pale najua alikaa chini akajiuliza, Chuma angevujisha kweli angeweka na sura yake pale pale? Najua ndo maana hata GIGYMONEY na Amber Lulu hakunisema vibaya au nini, hamna, kwa sababu ye mwenyewe ni binadamu, alijifikiria, najua alijifikiria, kwanza hii video ni ya zamani, pili mbona Chuma hatuna tatizo naye sisi, sio labda boyfriend girlfriend, labda niseme wife husband, wale ambao labda wamegombana nini afu vikavujishwa hivi. Hapana, ndio ye mwenyewe pale anajua, anajiuliza, Chuma angeposti, ingekuwa Chuma ndo amevujisha hivi vitu, na yeye angekubali sura yake ionekane, na yeye angekubali kudhalilika. Unanielewa? Lakini nashangaa mashabiki tu ndo wanasema oh ni hivi na hivi. Sawa, nisiseme mashabiki wote, kuna wengine wanaelewa kabisa. Unaona, kitu kama hichi, mtu ambaye amesoma sheria akiangalia kitu anaweza akasema sawa, mimi naweza nikakutwa na kosa fulani au fulani akakutwa na kosa fulani, unanielewa? Lakini kwenye neno la kuvujisha akiangalia hajahusika kuhusiana kuvuja, kwa sababu Angekuwa amevujisha sura yake asingeonyesha, angefunika na kidude hivi na emoji na nini, angefunika. Unasikia? Yani hapo nafikiri kila mtu ameshanielewa, ameshanisikia. Kwa hiyo tuache kusema sana. Na kitu kingine nawapa ushauri, na ukitaka kujua labda kitu ambacho ukijui, akanambia oh, sijui wewe unajiita boss ya leo umeakanyaga. I don't know, umeakanyaga. Nikajiuliza nimekanyaga maji, nimekanyaga nini? Unaona? Nikasema kwa nini unasema? Akanitumia screenshot akaniuliza, do you know about this video? And nikamuuliza, where did you find this video? Akanambia there is no need to know that, or there is no need to tell you about where maybe I found it. Unaona? Alivyoniambia oh, haina haja ya kujua video nimeitoa wapi nini. Akamaliza kama muda kama wa dakika 30 hajaniandikia. Baadaye nikaona narudi, akaniandikia akanambia nataka unitumie pesa. Alivyoniambia akanambia milioni 40, yani 40 milioni, yani 40,000 million, 40 milioni ya milioni 40 inakuwa around 15,000 USD, US dollars. Yani akanambia nimpe milioni 40 eti afute, eti hawezi kuvujisha nini. Mimi nikamwambia mwanzo, nikamwambia kweli, nikamwambia ili mimi labda nimjue, labda niweze hata kumkamata. Nikamwambia basi niambie uko wapi tuonane, ili nikupe pesa na wewe nihakikishe umefuta hiyo video, labda huisambazi. Yani hapo ilikuwa before yani kabla haijavuja. Yule mtu akanambia no, kuonana haiwezekani, wewe hela nitumie kwenye M-Pesa sijui nini, unaona. Mimi alivyoniambia hivyo, akanambia pesa nitumie kwenye M-Pesa. Nikamwambia kwa sababu unajua kila mtu lazima ashtuke, unaona video, unaona sura yangu, unaona nini. Sawa, kila mtu anafanyaga mapenzi, sikatai, kila mtu anafanyaga mapenzi, lakini ile kwenda hadharani inakuwa sio kitendo kizuri, watoto wanaona, inakuwa yani sio kitu kizuri kiufupi, unaelewa. Mimi mwenyewe sikufurahia wala sikupenda, unaona. Nikamwambia mimi kwanza, nikakuwa na wasiwasi, nikampigia pigia pale Instagram, nikaongea naye. Nilivyoongea naye nikamwambia kaka, sina hiyo hela kwa muda huu. Akanambia basi una ngapi? Mimi nikamwambia nina milioni kama, nikamwambia kama 10 kwanza. Akanambia haiwezekani, kama vipi? Baadaye akakata. Mimi nikamtafuta, yes, anaringa, anajua nitamtafuta. Baadaye mimi ndo nikampigia tena nikamwambia basi na milioni 25. Akanambia tuma. Nikamuuliza sasa milioni 25 yote kwenye M-Pesa inaingia? Akanambia ndiyo inaingia, mwisho milioni mwanzo aliniambia laini moja huwezi kuzidisha milioni 5. Nikamwambia hauna basi benki account, sababu mtu akiwa na bank account unaweza ukamtumia alafu ukamkamata, ukienda kwa ile benki wakajua nane anatumia hii benki, unaelewa? Haya, sasa kiufupi, unasikia? Kiufupi yani ilikuwa kama hivyo. Nikamwambia, nilipomwambia akaniambia sawa basi anza utumie milioni 5 kwa hii line. Akanitumia namba. Yani hicho kitu sikupenda. Kwanza unajua kitu kinapotokea, you have to relax first and to think what to do. Unaona? You have to relax and think twice, think twice. Kwa sababu unajua kitu cha hivi kikitokea, kuna mtu anaweza kujiumiza, kuna mtu anaweza kukata tamaa, kuna mtu anaweza akajinyonga, you know? Unaona? Lakini watu wakanambia Chuma, just relax, unaona? Alafu unajua kuna washauri wanakushauri sasa nini, imekuwaje, au relax, fikiria nini ufanye. Mimi nikawaza, nikasema je, ni posti message huyo mtu alikuwa ananitumia na namba yake niweke pale atafutwe, au niende polisi nimshtaki, nifanye aje? Lakini nikasema sio mbaya, nikaripoti polisi. Yani ilikuwa wakati mimi namtumia hela nilimtumia kama mara nafikiri Ile milioni 25 nilisema sikumtumia yote, nilimtumia kama 15 kwenye line hizo tatu, kama 15 moja tano, sababu M-Pesa huwezi kuzidisha milioni 5. Nikamtumia, nikamtumia, nikamtumia.